Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hapa mbele yenu niko na rafiki yangu anaitwa Evans, ambaye kwamba si Muislamu lakini ni jirani yetu, tumeishi naye muda mrefu. Niko na maswali mawili matatu nimuulize leo kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu. Rafiki yangu Evans, ni jambo gani ambalo kwamba ama kitu gani ambacho kwamba unakijua katika Uislamu?
Kitu ambacho mimi nakijua katika Uislamu na ambacho nimekuwa nikitazama na macho wakati mwingi ni namna ile ya kwenda msikitini mara kwa mara na kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kuenda kule, hasa kuenda mara kama tatu kwa siku hivi ni ngumu sana kufuatana na kuambatana na kama sisi Wakristo ambao tunaenda mara moja kwa juma. Unaona tofauti kwa pale kubwa.
Ndio.
Ndio.
Na swali lingine labda nikuulize, katika mwezi wa Ramadhani ni mambo gani ambayo kwamba yanakupendeza kwa Waislamu ama vitu gani ambavyo kwamba vinakuvutia Waislamu wanapovifanya katika mwezi wa Ramadhani?
Oh, kwa kusema kweli huwa nawaona Waislamu kama watu wenye moyo mzuri, watu wenye roho safi, watu wa kupenda majirani, wa kupenda kusaidia wengine. Hata sisi wengine pia huwa tunafaidika wakati wa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, manake huwa tunapatiwa riziki hata ngao ni ya siku moja, ukapata kibaba cha unga kama mfuko mmoja hivi, nawe pia nasi pia tukajisikia kwamba tuko jamii moja nao pia, manake ni majirani wetu wa hapa karibu. Ya. Ya.
Na hivi ndio dini yetu inavyotufundisha tukae na majirani wote kwa uzuri, hata kama si Waislamu. Dini yetu imetuamrisha tukae na watu wote kwa uzuri, kwa upendo, kwa sababu ni ndugu zetu katika ubinadamu. Na dini yetu ndivyo ilivyotuamrisha tufanye mambo hayo. Kitu ambacho kwamba na kulingania na kuombea dua kila siku ni kwamba siku moja inshallah utakuwa na sisi katika dini hii. Ndio jambo ambalo kwamba nakuombea na naomba ufikirie na usome zaidi kuhusu Uislamu, na siku moja inshallah tutakuwa pamoja, nataraji.
Sawa sawa, hivyo nimekubali kabisa. Siku moja yule Mungu ambao tunamuomba atafanya mambo yake ama muujiza wake atakautenda, alafu tunaweza tukaungana majaliwa yake.
Ndio.
Ndio.
Mashaallah, shukrani, nimefurahi kwa ndugu yangu.
Asante, asante pia.
Karibu.
Haya.